Michezo, tuzungumze yale ya kimichezo na burudani. Mimi naripoti kutokea hapa kwenye mitaa ya stesheni Kaburi Moja jijini Dar es Salaam, na leo ni siku ya Ijumaa tulivu kabisa. Ni mimi niko na ndugu yangu, si mwingine ni mwanafamilia mwenzetu kwenye mambo ya kimichezo na burudani, mchungaji wa Simba Sports Club. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Mungu ni mwema sana. Tunamshukuru sana Mungu.
Mzima upo lakini?
Mzima upo sana.
Bwana mchungaji, bwana nianzie hapa bwana. Tunaelekea sasa kwenye msimu wa mwaka 2026 2027. Dhahiri jana umemsikia rais wa shirikisho wa mpira wa miguu nchini Tanzania TFF Wallace Karia ametangaza rasmi ligi kuu ya NBC Premier League msimu ujao. Dhahiri tarehe 14 huenda tukaanza kuishuhudia ikitimka vumbi. Dabi ya Kariakoo, ngao ya jamii, ni Simba Sports Club dhidi ya bingwa wa CRDB ambaye ni Simba Sports Club na bingwa wa NBC Premier League Young Africans.
Kwanza kuna mengi ya kuzungumza, hatujui tuanzie wapi, kwa sababu hapa katikati inaonekana ligi itakuwa fupi mno. Nimesikia pale anasema itakuwa inachezwa kwa wiki mara tatu. Kama itakuwa inachezwa kwa wiki mara tatu, maana yake tutakuwa busy ili tumalize haraka kwa ajili ya AFCON. Na huo haraka ambao inabidi tuende nao, bado wamesahau kwamba kuna mechi za kimataifa. Kuna mechi za kimataifa ambayo inabidi uondoke labda wiki moja kabla. Sasa hii ligi itaisha vipi? Ndio panapo wakati mgumu.
Hapo TFF inakupa wakati mgumu.
Ligi ni yani ligi imebanana pamoja na mechi za kimataifa. Kwa sababu hapo natakiwa labda uende Cairo. Umeelewa? Inabidi uondoke siku 3 kabla. Uende ucheze kule urudi. Na mnakimbizana na wakati. Kwa sababu wao wanategemea kwamba ligi wanataka ishe Mei. Na mwezi wa sita wa saba ndio AFCON inaanza. Hapo katikati inabidi utayarishe national team. Kwa hiyo una kazi kubwa sana. Haya, turudi katika swala la usajili. Nimeona ameenda mbali zaidi, anasema tusajili wachezaji karibu 40 ili tuweze kumaintain kucheza zile siku 3 kwa wiki. Umeelewa? Shida unaweza kusajili wachezaji 40 lakini lazima uwe na first 11. Hiyo ndo tabu hiyo. Yaani una wachezaji 100 lakini bado una first 11 ambayo inabidi icheze kila mechi. Umeelewa? Kuwa na wachezaji 40 sio issue. Unaweza kuwa na wachezaji 40 lakini wakawa uhitaji ule ambao mwalimu anautaka kawa sio. Kwa hiyo ligi ya mwaka huu itakuwa ni ngumu sana kwa sababu ni back to back. Na nimeona pale rais wa TFF akaanza aseme wasemaji wasio wanalalamika kwa nini tunacheza back to back. Kwamba tunachoka, hiyo hataki kulisikia. Sasa itakachotokea tarehe 12 tunacheza na Yanga. Tarehe 14 ligi inaanza. Umeelewa? Hiyo Agosti. Angalia Yanga majeruhi alionao. Angalia mahitaji ambayo ataingiza ili waje wazoee na wenzao. Angalia na Simba ule wao wachezaji walionao. Angalia na waliotoka. Unaweza kugundua Simba bingwa.
Unakuja kugundua Simba msimu ujao
bingwa. Tena tunaanza na ngao. Fact ndogo tu unaangalia. Mtu kama Pacome ambaye ndio engine ya timu hayupo. Haya, unamleta mtu mwingine kama Pacome, je, atakuwa amezoeana na wenzake? Yaweza kubatwa na hao waliopo. Majeruhi ya wachezaji wa Yanga ambao wanarudi sasa, labda kina Jobu, labda kina Mzize. Je, watakopi na wenzao kwa sababu msimu mzima kwa wapo? Ni mambo mengi kujiuliza. Kwa hiyo unarudi tena pale pale kusema kwamba Simba ni bingwa wa ngao ya jamii. Yaani kwa mambo ya haraka haraka unaweza kugundua kwamba ndio hilo litakalotokea. Lingine ambalo nimeliona katika msimu ambao unaokuja ni kanuni. Kuna kanuni ambazo inabidi ziingie, kanuni mpya. Ambazo kanuni hizo mfano wataingiza labda kuingiza kanuni ya kusema ukichezea nje ya uwanja, kama hujaingia kwenye uwanja mkanywe point. Sijajua ile kanuni umebadilisha au ni ile ile. Kwa sababu kama hajabadilisha ile,
anaweza kuingia na hofu na ubaridi mapema.
Kama hajabadilisha ile, kuna hatihati Simba akavalia Mwenge akaenda kucheza Meja Isamuhyo. Simba akaenda kuvalia Posta akaenda kucheza KMC. Ndio itakalotokea kwa sababu hawa watu wanaigana. Kama Yanga anafanya vile, Simba naye atafanya. Si umeelewa? Watu wasio wakalalamika. Kwa hiyo kuna kanuni ambazo zingebidi zibadilishwe au ziwekwe sheria kali zaidi ili zisijirudie katika msimu huu unao tunaanza nao.
Basi tulianzie hapa, umedadafua vizuri. Tuanzie hapa kuanzia tarehe 12 ambapo tunakwenda kuishuhudia dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Young Africans. Mnadhani ya kwamba yule mliokuwa mkimuhitaji sana kwenye fainali ya CRDB Nyinyi wana Simba mkadai ya kwamba amewakimbia, dhahiri mmekwenda kukutanishwa naye mmalize tofauti zenu.
Kaja mwenyewe nyumbani haraka sana. Na nikueleze kitu ambacho kwa hujajua. Hiyo ni kodi, inabidi niseme kila mtu ajue, lakini niliweka kama siri. Wale mabwana walikuwa wanatusumbua na kutuwini.
Wale mabwana
walikuwa wanatusumbua na kutuwini. Kwa sababu tulikuwa tujakanyaga pale Jangwani.
Yaani wakina Libasse walikuwa hawajakanyaga pale Jangwani.
Kitendo cha Ya, na washabiki ndani ya miaka 4 kwa hawajafika pale. Hivyo hujapata kwa nini pale tulikaa masaa mawili? Yale masaa mawili ya kimaelekezo. Yale masaa mawili tutoka pale. Yanga achukue ubingwa tena mpaka 2030.
Young Africans achukue ubingwa
mpaka 2030.
Mapema hii kujinadi.
Kuna vitu ambavyo vilikuwa vimewekwa pale. Sisi tumeenda tumevimaliza. Ile kusimama masaa Pale kusimama masaa mawili.
mawili.
Wachezaji wakapita, mashabiki wakapita wote pale. Kwa sababu ule wingi wa watu, watu wako kwa mkuu wa mkoa hawajaisha, wengine wako Jangwani. Ile parade. Unaelewa? Kwa ule wingi ndio umekuja kuimaliza Yanga. Na ndio maana Yanga wamelalamika sana. Yanga hawajalalamika kwa sababu pale watu wamekunya, hawajalalamika hiyo. Hawajalalamika hiyo. Wala wanalalamika toka moyoni kwamba mwiko mmeuvunja, tutafanyeje? Haujielewi.
Yaani Yanga hawajalalamika kwamba watu
kwa sababu kwamba watu wamefika pale wamejisaidia. Hii ni kigezo tu. Kwamba hao wamekuja kuvunja mwiko, nguvu ilikuwa pale ule kwenye ule mtaa. Na ndio maana wametumia nguvu kubwa sana kuweka mpaka vifusi ili msipite. Unajua Yanga wenyewe wamechukua miaka 4 mfululizo. Hapo Msimbazi alikuwa anafanya anavyotaka yeye.
Anapita anaondoka.
Mnatupiwa mpaka mambo ya ajabu, mpaka majagi mnatupiwa. Sasa juzi watu wameenda na akaamua kufanya na yao humo humo. Bwana unanielewa mpaka hapo?
Kuelewa vizuri mchungaji.
Kwa hiyo mwiko umefanyaje? Umevunjika. Kuanzia sasa hivi Simba ni bingwa mpaka 2030.
Kuanzia sasa hivi Simba ni bingwa
mpaka 2030. Sasa unajua kuna kitu kinatusumbua. Unajua bwana kama unajua hivi, wengine wanajua hivi. Wakasema mkipita pale mkakaa hata lisali moja, sisi tukaongeza lisali, Yanga achukue tena ubingwa. Sasa wewe niambia kina Libasse, ukiwauliza hata hao wakina Chama tokea miaka hiyo ndio juzi wamepita. Sasa ubingwa utachukueje? Mpira huu una mambo mengi. Kwa hiyo ndio maana Yanga sasa hivi wamebaki uchi.
Young Africans wamebaki
uchi, wanalalamika tu, wamekuja, wamekuja. Wametukojolea, wametukojolea. Mmekojolewa wapi hawasemi. Wametukojolea, wamekuja. Sasa mambo gani haya?
Bwana mchungaji, mimi tulizungumzia hili kwa upande
wale waliofanya yale matukio ya kujisaidia, mimi sikupenda kwa kweli. Mimi sijapenda ile kukojoa. Yanga anavyolalamika sio wametukojolea, mimi sijapenda. Kwa sababu watu wanauliza mmekojolewa sehemu gani? Hawasemi. Oh, wamekuja hapa wametukojolea, wamekuja hapa sio wametunyia wapi? Kwa hiyo mimi tukio ambalo wale washabiki wa Simba walichofanya, wamefanya kitu kibaya sana, mimi sijapenda.
Kitu gani hicho alichokifanya?
Kwenda kuwafanyia hao wanaolalamika Yanga. Sababu Yanga wanalalamika mno. Yaani katika vitu ambavyo Yanga wanalalamika, kwa nini mmekuja mmetukojolea?
Mmewakojolea wapi?
Hawasemi. Kwa hiyo mimi hawa washabiki huu waliofanya ni uhuni kwenye mpira, itakiwe utani umepitiliza.
Utani umepitiliza.
Au hujanielewa hiyo kodi?
Nimeshakuelewa tayari.
Utani wao umepitiliza. Mbona Yanga wamepita miaka 4, mbona wao hawajatukojolea sisi? Pale Msimbazi. Wamepita pale tukojolea. Ila Simba wameenda wamewakojolea wenzao. Sasa wale wanalalamika mbona mmetukojolea?
Mmewakojolea wapi?
Hawasemi mmekojolea wapi. Mbona naelewa mpaka hapo?
Nimekuelewa sana.
Ai, sehemu hii Simba niweke sawa. Simba miaka 4.
Wa Young Africans wanalalamika ya kwamba wamekojolewa.
Ya. Umeona?
Ila wamekojolewa wapi?
Hawasemi. Simba miaka 4. Hapo Yanga wanapita hawakojolei ya Simba. Wanapita hapo hawakojolei. Juzi Simba wameenda wenzao wamewakojolea.
Wanaugwadu.
Umeona? Sasa sijajua je, waliutunza huo gwadu miaka 4 ili wapumulie pale, sijaelewa shida ni nini. Lakini bado mimi nitasema walichofanya wachezaji wa Simba, washabiki wa Simba wamefanya kitu ambacho sio kizuri.
Cha kuwakojolea
Kuwakojolea wenzao pale Jangwani. Wengine wamekojoa kule kwenye vifusi.
Kumbe kwenye
Wengine wamekuja wamekojolea huko barabarani. Si umeelewa? Sasa hii tukio hayo kwenye mpira hayatakiwi. Ni utani, lakini utani ule sio Yanga mimi nawajua. Itaenda hii. Liko humu. Liko humu. Ila haijatoka. Ndio liko humu. Nakwambia hivi, Fire watakuja kusafisha Msimbazi pale na maji.
Fire?
Fire. Watakuja kusafisha pale Msimbazi na maji. Yanga hawana aibu, usione hivi. Hiki katika vitu ambavyo vimewauma mwaka huu, Yanga wameumia sana. Unajua Yanga, unajua hata ubingwa wamesahau kama wamechukua ubingwa kwa tukio lililofanya. Simba wamewafanyia kitu ambacho sio kizuri washabiki wa Simba. Umeelewa? Kwa hiyo hili sasa hili Yanga wamelitunza hapa moyoni. Itaenda 2031 wakichukua ubingwa lazima ataenda pale watajisaidia. Uchi hadharani Yanga atafanya hivyo. Lazima atalipiza tu. Hiyo itapita salama. Kwa sababu si mpaka achukue ubingwa 2030. Mpaka 2030 watalipiza bana.
Bwana Mchungaji bwana, mimi narudi kwako, nataka kufahamu jambo moja kutoka kwako.
sasa hivi watuachie sisi.
Hiki ambacho kinachoendelea kuelekea msimu ujao. Simba Sports Club tayari dirisha kubwa la usajili limefunguliwa, lakini pia vile ziko taarifa zinasemekana ya kwamba huenda mnyama Simba Sports Club akamkosa Anicet Oura msimu ujao. Club kutokea pale Uturuki, Bursaspor imefika mezani kwa Simba Sports Club na imepeleka ofa ya kumuhitaji mchezaji wao.